Tumeongea na CHPs wangu hapa Ishiara ni ya kwamba watoto wako nyumbani sahi, watoto hawako shule kwa sababu wako likizo. Ningewahimiza wazazi wote washirikiane na watoto wao na makanisa, tupunguze mambo ya drugs and substance use. Tondo goko huku tunajua hapa Embu aswa na hapa Ishiara tunajua kuna labda tobacco, watoto wanaweza wakaanza kuguzaguza ile tobacco, na sisi watu wa afya tunajua ya kwamba hiyo ndio mwishowe itatuletea madhara ya kansa za respiratory diseases. Na pia ningependa kusema ya kwamba wasichana wetu wako nyumbani sahi, na wasichana wetu si ati utafungia mtoto nyumbani. Mtoto utamtuma sokoni, utamtuma pale aende kanisani, utamwambia aende ashirikiane na cousins wake na aunties wake, lakini tuchunge sana kwa sababu wasichana wadogo wa miaka 13 to 18 wanapata mimba kabla ya kumaliza shule. Mimi ningependa kuwahimiza wazazi, ningependa pia kuwaongelesha wale watoto wako nyumbani, tafadhali, kama wewe unaenda shule na wewe ni underage, tuepukane na sexual practices or sexual activities yenye itakuletea mambo yenye itakupunguzia kwenda shule hapo shule zikifunguliwa January. Kwa hivyo wazazi tuchunge na pia tuwaongeleshe watoto wetu ndio waendelee kushikilia hapo. Mimi ningependa kusema, unajua kuna hiyo ugonjwa itatupata pale nyumbani na ikose kuisha. Sasa kama wewe unajisikia uko mgonjwa kabisa, usiende kwa chemist. Ukue uko na umejiandikisha kwa SHA na uende hospitali, kwa sababu wewe sio daktari wa kujipima na kujipea dawa. Iko daktari wa kupima. Hata hawa ni madaktari wa nyanjani na kazi yao ni screening, ni kupima watu. Lakini kuna yule daktari amefundishwa kuangalia kwa nini blood pressure iko juu na kwa nini sukari iko juu. Sasa ikifika hapo lazima uende hospitali na lazima ukue uko na kadi ya SHA. Sasa ma CHPs wangu, tafadhali muendelee kuandikisha kila mtu, muendelee kuwahimiza waende mahospitali ndio wapatane na daktari mwenye atawatibu, na tusiende kwa chemist kama hatujaandikiwa ni dawa gani unafaa kununua. Na pia ningehimiza hospitali za hapa chini, tafadhali, hata kama wewe ni private ama faith based, SHA inalipia kila mtu. Ni vizuri tujue ya kwanza level 2, level 3 na sub county hospital. Ni mahospitali za hapa chini zenye hazifai kulipishwa watu, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto imeshalipia hizo hospitali za hapo chini, na sisi pale kwa SHA hiyo pesa inarudi kwa hospitali. Mimi nimefurahi kuwa hapa Ishiara aswa siku ya soko, na ningependa tuendelee kununua hii matunda iko hapa ndio tuendelee kushikilia nutrition yetu na ya watoto. Mtoto akikula chungwa, maembe ama fruits zenye ninaona mingi sana hapa na hapa mbele, mimi ninajua machungwa iko mingi na pia maembe iko mingi, si ndio? Sisi wote tutaendelea kukula hiyo, na serikali ikikuja kama venye serikali imekuja na ile program ya Nyota, wale vijana wamefanikiwa kupata ile fedha inapatianwa, wanaweza wakafanya value addition kwa hii machungwa na maembe ndio iweze kutoka juice. Unajua kuna yule mgonjwa labda hataweza kuuma ile embe, lakini vijana wetu kwa sababu wanajua na wamefundishwa mambo ya production, ni vizuri washikilie hiyo laini, wakipewa pesa ya Nyota, wengine wajifundishe kufanya ile inaitwa packaging, Wajifundishe ile inaitwa kufanya value chain. Ndio maembe kama hii inakuwa juice, na ikikuwa juice hata mtoto mdogo ataweza akakunywa ile juice na bado atapata ile nutrition yenye pia wewe mwenyewe umepata. Tumefurahia sana, tuko hapa soko ya Ishiara.
Yes.
Na leo ni market day ya Ishiara Market. Na ile kitu imenilete hapa haswa kama katibu wa afya ni kushughulikia sherehe pamoja na CHPs, Community Health Promoters. Tumekuja hapa, tumepima watu na pia tunawaandikisha SHA na kuwaambia venye watajikinga magonjwa ile madogo dogo pale kwa manyumbani mwao. Mambo ya cleanliness, tuko kwa ile msimu tunaita October, November, December short rains. Sasa tunafaa kuangalia sana pale manyumbani mwetu. Tunafaa kuangalia usafi wa nyumbani zetu. Kama ni kusafisha nyumba zetu, kuosha vyombo pale nyumba zetu, kukinyesha sana ile maji tunaweza kuidrain, na pia mambo ya kulala chini ya neti ndio mosquitoes zisikuje zikatuuma tukapatwa na malaria. Ni vizuri kujua ya kwamba kupunguza ile magonjwa kama kolera, bilharzia na magonjwa mengine mengi yenye inaweza ikapuuzwa pale manyumbani mwetu ndio muhimu zaidi. Tunaelekea msimu wa Krismasi. Na hata mimi nimenunua mbuzi kwa sababu msimu wa Krismasi ni celebration time. Lakini tungependa kusema ya kwamba ile ng'ombe umenunua, ile kuku umenunua, ile mbuzi umenunua, ni muhimu sana that any meat that you have to consume, it must be inspected by a veterinary officer to ensure that it is safe, na tupunguze ile magonjwa inatokana na wanyama.